Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyojua kawaida yetu kuzunguka kule na kule kukuletea stori kali za burudani, na leo bwana, mapema ama wiki nzima nilikuwa namtafuta CHIDI BENZ tubonge naye mambo mengi kuhusiana na mziki na mambo mengi. Kama unavyojua sasa hivi yuko fire sana, pia harakati za kimuziki zimerudi kama mwanzo. Akaniambia leo tukutane studio ya MV09, msanii mkubwa sana kwenye level ya branding, kwenye kila kitu, kwa sababu tunakujua wewe, lakini hunaga makuu. Yani studio umekuja, yani kwamba hujalishi ni producer, yani unajalisha ni ngoma, producer anafanya vitu vizuri. Nimekuta kwa MV09 na producer ambaye amefanya kazi kadhaa, lakini si mkubwa sana, lakini wewe ni heavyweight nikisema katika wasanii wa Bongo. Kwa nini ni mtu wa kila mtu na umekuja kwenye studio hii?
Ya, kwa sababu sasa tunaangalia pia muda ambao mimi napata, nasikia kuingia studio, alafu pia tunaangalia na hizo studio ambazo za maproducer wakubwa na muda wao na wasanii ambao wako huko, kwa hivyo ratiba. Alafu pia naangalia pia ni na producer ni mtu ambaye ana feel mziki baada ya msanii. Sasa ina maana huyo Mari ye tayari nimekaa naye mara nyingi, kwa hiyo tayari anaelewa nikimwambia leo nasikia kufanya kitu fulani, ananielewa kuliko mtu mwingine ambaye nitahitaji kumuelekeza. Nimwambia bwana, mimi nikiwa niko hivi, fanya kitu, fanya hivi na hivi na hivi. Sasa yeye anaelewa, huyu nikifanya hivi, nikiongeza hiki, nikifanya hiki, namfanya Chidi anaweza akaandika kitu au akafanya kitu yani kizuri sana. Kwa hivyo producer ni yule ambaye mmezoeana, unajua, sio kwamba yeye anapiga mziki mkali kuliko mtu yoyote, kwa sababu mtu anaweza akatengeneza mtu beat ya hip hop, ukaenda kumwambia mtu wa bolingo aje kupiga chorus, si ndio? Si wapo watu wamefanya na watu na kina Christian Bella na nini. Kwa hivyo mziki wowote ule una connect, yani mtu yoyote ambaye ameconnect mziki kwenye kichwa chake na wewe ukiconnect naye mnatengeneza mziki. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo mimi nani naeleweka yani na umeelewa. Kwa hiyo maana inakuwa haraka kumaliza kazi na nafanya katika feeling yangu, yani sina feeling yoyote ya kusema na hapa wanaoniangalia labda wanafikiri hivi au wanafanya hivi. Kwa hivyo na maana nikikosea anaweza kuniambia haraka, kwa sababu anajua sio mtu wa hivyo. Ananiambia hii sio hii Benz, Benz sio. Ananiambia kwa sababu anajua sio zako hizo. Kwa ananisaidia kwa sababu mimi peke yangu siwezi kila kitu nikajua. Aha, siwezi, haiwezekani nikajua kila kitu. Kwa hivyo kuna vitu, kuna watu wanajua. Sasa yeye anajua kwamba Benz hapa huwafanyi hivi. Kwa maana yeye ananiambia haraka kuliko mtu mwingine ambaye nitafanya huwa sifanyi hivyo na yeye ataacha, umefahamu? Hatasema rahisi, it's okay, umeona? Sasa hiyo ndio effect yake, tofauti na Omari, yeye atajua hii sio sawa, ataniambia sio sawa.
Okay.
Yeah.
CHIDI BENZ tutakujua, hatukuchoshi ukisimama hivi, lakini tunajua una nguvu sana. Heavyweight. Yeah, Chidi. Tunajua kuna wasanii wengi sana sasa hivi wa Bongo Flava ambao wanafanya, ni vijana ambao wewe pia umewa inspire kufika hapo walipofika. Chidi, mwaka huu, mwaka jana umerudi back to back na ngoma, harakati, na sasa hivi tunaona rekodi. Chidi, umeshashika hela, umeshashika vitu vizuri vyote. Yaani nikisema Chidi, yani vingi umevishika wewe. Sasa hivi wewe kwenye muziki unatafuta nini?
Natafuta alama ambayo kuiendeleza kuipanga alama. Alama nimeiweka ya CHIDI BENZ. Kwa hivyo huwezi kuiacha vile vile kwa sababu kila mtu anaweka alama zake, zinashindana pia. Kila kitu kinashindana duniani. Kwa hivyo na paint alama yangu, umeelewa? Leo naweka kijani, leo nyekundu, leo hapa naweka blue, hapa nafuta kidogo naweka kijani, blue hapa, you know, na paint. Kwa hiyo naendelea kupaint ile CHIDI BENZ. Siku ya mwisho ya CHIDI BENZ, watasema huyu jamaa huyu, huyu noma. Huyu jamaa huyu alikuwa ninja. Huyu jamaa huyu alikuwa huyu mkali. Huyu jamaa huyu alikuwa noma huyu hivi, umeelewa? Kila mmoja anatoa jina lake. Kwa hiyo ndio maana ya kupaint ile wewe jina sehemu yako. So na paint sehemu yangu. Ndio maana sina wivu na wengine wanao paint, but nafikiria kwenye entertainment tunatakiwa tu paint iwe burudani. Tusipaint iwe biashara kupitiliza. Iwe kwa sababu lazima tufanye biashara ili tuweze kuja kupaint kesho na kesho kutwa. Sasa tusipaint na ujinga na vitu vingine. Tusitengeneze tayari kuna machafu na mabaya mengi sana duniani. Huko kwenye muziki of course yanatokea huko pia nayo mengine. But sasa tusi entertain hivyo kwa sisi ambao tuko mbali, tuko Tuko dunia ya mbali. Bora sisi tupendane pendane huku, tuangaliane, tusogezane sogezane huko mbele, tukutana na hali ya huko tutasema sio kwetu. Umeelewa? So yani yeah, to paint haikatazwi, but to paint vitu vizuri.
Okay. Okay. Unadhani wasanii kama wewe Chidi Benz unapewa heshima inayostahili?
Yeah. Napewa heshima inayostahili kwa mimi maisha nayoishi ambayo sina dili za kutisha, sio za kutisha, sina dili yani za maajabu. Sina makampuni labda yana deal na mimi, right? Sina bosi sehemu fulani ananipa asubuhi chai na mchana chakula. Sina mtu yoyote mimi. Yani sina mtu, yani hamna mtu yoyote anamiliki Chidi Benz. Yani maana yake ni Rashid anamiliki Chidi Benz. Hakuna mtu yoyote anamiliki Chidi Benz. Na biashara zipo nyingi na watu wengi wanafanya biashara, lakini mimi naishi niko hivi mzima na afya, najitahidi, nakula, navaa, nafanya kazi na niko more powerfully, I'm living. So that means yeah, Chidi Benz napewa heshima inastahili kwa sababu sina tatizo, sina ugomvi, sina vita, kila mahali ninapokwenda mimi na amani. Kwa naona hey, this is a respect. Yani respect means wherever I go, yani when I step my foot, like everybody like, yo, yeah, that's the guy. Yeah, that's Chidi Benz, yo. Who's that? That's Chidi Benz. Ah, yeah, man. Yeah, man. Wanasema, man, they say yes, you know, he's a cool dude, man. Yani ana noma nini, jamaa fulani Mnyamwezi. Ah, yeah. And hivyo yani. Yeah, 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 that's a respect. Which naiona kila mahali napoenda mimi na respect. Yeah, si mambo sina respect, unajua watu hawana respect. Yes.
Okay. Sasa hivi kuna matabaka sana kwenye muziki. Ni wasanii wachache sana wanaonekana.
Yeah. Yeah.
Yaani wanaonekana kwa maana kwamba wao ndio unakuta wanapewa dili kubwa na nini. Yaani I generalize, yani tukisema wasanii unitajie wasanii ni wale wale. Wengi wanasema hivyo, comment zinazungumza hivyo, wadau wa muziki wanazungumza hivyo. Una mtazamo gani Chidi kama Chidi?
Unaongelea kwamba nao kuna watu watatu ndio watu tunaoangalia kwa sana. Haikatazwi kuangalia kitu kimoja, kwa sababu hata mimi wakati wangu nilikuwa naangaliwa, naweza nikasema nilikuwa naangaliwa mimi tu, lakini sio kwa madili, kazi, biashara, michongo hivi, yani hizi hiki kila kitu, no. Na ndio maana mimi nilikuwa na La Familia. La Familia sio ndugu pale. Umefahamu? Alikuwa kina Dito wako pale, kina Koba alikuwa pale. Hao watu wametoka sehemu zingine kabisa. Watu hawajakuwa na Chidi Benz kabisa, sijachukua kwa upendeleo hapo maana yake. Maana yake nimeajiri watu tofauti kutoka sehemu tofauti. Huyu huku Bukoba, huyu huku Morogoro. Simuelewa sijui, kulikuwa kuna hotel pale, ni kitu tofauti. Huyu na wale mabinti wa Dar es Salaam, wengine wa Mwanza, wengine wapi. Mimi niko na watu tofauti pale. Nilikuwa kina Kasim pale, watu tofauti. Wale kulikuwa vijana hawa tofauti. Nafikiri pia ndio imeni affect zaidi kwa sababu nimekaa na watu tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, utamaduni tofauti tofauti ambao mimi sikuwahi hata kukaa nao wala kuishi nao. Umeelewa? P-Funk Majani ambaye kuniambia siku moja, I really respect that. Anaambia brother, wewe umetibukiwa pale kwenye familia yako kwa sababu watu wako wanakutizama, unafanya kitu kizuri, unahitaji kupaint kitu kizuri. People, watu wengi wananijua mimi, wanajua Chidi anapenda tu kutengeneza kitu kizuri. Umeelewa? So mimi nikaita watu wengi pale ambao wana utamaduni tofauti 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 tofauti. Watu wametoka sema Tip Top huko, wametoka wapi, Swahili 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 mengi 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 walikuja pale kwa pamoja, boom, Ilala ambako tulikuwa hatujaika na ina watu kama wale. Kwa hata ndugu zangu pale Ilala walikuwa wanaangalia akasema hawa watu wametoka wapi? Lakini anyway jamaa anataka kufanya kazi. Kuna watu wengine walikuwa na hate wa nyumbani kule, wanaona na wao pia wanataka kufanya music. Mimi siwasaidii wao, nimeleta pale watu kutoka mbali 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 mbali, wale waelewi. Umeona? Lakini mimi sikuwa na picha hiyo, mimi nilikuwa na picha ya kitu kizuri. Siku moja tutajaa stage wa familia, huyu anapiga verse, huyu anapiga verse, huyu anapiga verse, huyu anapiga verse. Muziki watu wanashangilia, watu wanafurahi, wana enjoy. Natengeneza, naandika muziki yote, wakina Chiku, wakina nani? Nafanya muziki yote. You see that? Ndio hiyo ilikuwa ndio na picha yangu mimi. Nilikuwa sina picha nyingine, niwe na picha nyingine ya nini mimi? Umeelewa sijui. So hakukuwa kuna ubaya huo. Ndio maana pia wakati na La Familia, lakini pia nafanya collab na Diamond, pia nafanya collab na Ommy Dimpoz huku, huku nafanya na nani, huku nafanya na AC, watu wa THT, nimefanya kazi na bado Malo Mwasiti THT.
Wasiti. Yeah.
Umeelewa?
Ndio wadogo kabisa.
Atuache mambo ya wadogo au wakubwa. Nasema nimefanya kazi na watu tofauti tofauti tofauti. Mali Mlanga nani kina Mangwea, yani watu wako territory tofauti tofauti tofauti. Umeelewa sijui Professor J, umeelewa sijui territory tofauti, J Mo, umeona territory tofauti hizo. Yani nimefanya kazi na watu tofauti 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 tofauti. Sikuwa nabagua mimi, nasema mimi nitakuwa na kina Moxie tu akiniomba collab na nitafanya naye, au kwa kina nani hao mimi sitaki hao. Huyu si Solo Thanks sitaki. Wote nimefanya nao. Kila mtu nimefanya naye ngoma. Sikuwa na, yani mimi napenda muziki.
Yaani why akiniambia bwana chorus nafanya chorus. Fulani akiniambia hapa verse verse, nataka tukae tufanye music. Nilikuwa na hiyo mentality kwa sababu kabla sijaingia muziki mimi nilikuwa nafanya backup kwa wasanii. Yeah, watu wanajua hilo. Nilikuwa nafanya backup kwa Fid Q, kwa Professor FA, Ngwea, nifanya backup mimi.
Professor J kwa muda mrefu sana.
Why watu wanasahau nifanya kwa muda mrefu nafanya backup kwa wasanii? Lakini hakukuwa kuna msanii ambaye ananiambia sasa sikiliza, kesho tuzetu studio nikakupigie chorus na upige verse mwanangu watu wakujue. Until a day nilifanya ngoma mimi mwenyewe na nilitoka na simlaumu mtu yote kwa hilo. Nikatoka nikaja kwenye matuzo tuzo, nashinda, najulikana Chidi Benz. So sikuwa na matabaka, sikuwa na ubaguzi. Sasa nao kuna matabaka, nao tuna Alikiba, tuna Harmonize na Diamond. Na other artists wanaweza wakakaa wakasema yule pale chizi, yule pale mjinga, Chidi Benz muuni, hivi yule hivi anaongea sana. Sasa who's going to talk? Mimi naongea sana, maybe if unachukulia hivyo, then nani anakuja kuongea? Oh, unasema haitaki kuongelewa, right? Haitaki kuongelewa. Mimi sasa siongelewi, naongea mimi kwamba yo, what's up? Hata mimi nimefanya kazi na Alikiba, nimefanya kazi na Diamond. Tufanye kazi sasa because mnasema mnakuza vipaji vya baadaye, si ndio? Eh? Kama mnasema mnakuza vipaji vya baadaye, maana yake mnapodeal na watu watatu na wao watatu na wasanii wao, mnakuza wale wasanii wa wale watu watatu wao wa baadaye. Omari, usiongee na simu nitakuzingua. Umeelewa bana? Si umeelewa mshikaji wangu? Yaani mnakuza yani wale watu watatu na wasanii wao. Kwa sababu sasa hivi imekuwa hivyo tu. Sasa nikisema nani ataona mimi na wivu katika wale nani Alikiba anaweza kuona na wivu? No, he's my young brother.
Lakini watu watafikiria hivyo kwa sababu
Na kuna anaweza kufikiria hivyo kama mtu ana akili timamu. Anajua kwamba yeah, unajua nigga gonna scream, yeah, nigga's talking, yeah. Hakuna kama una akili timamu, labda uwe mshamba. Lakini kama una akili timamu namaanisha, hey, yo please, at least kama mnasema nchi yetu ya fair, mimi tunaomba tuende fair at least. You know, let's play fair at least. Kwa sababu sasa everything is inakwenda sehemu moja, sehemu moja ikija kudondoka na hao watu kila siku wanagombana hao. Then kuna kitu, ndio maana muziki unazidi kwenda nao unapungua. Muziki nao unazidi kupungua, unajua.
unashuka.
Yeah, unapanda, tunajua Diamond hivyo hivyo na ndo au bwana Alikiba Harmonize now. Si umeelewa sijui? Yeah, kwa hiyo kama kuna wasanii wengine wanaona Chidi anatafuta sifa au anaona wivu au atakuwa kichaa, kwa sababu of course sitaki kusema huyu analipwa hiki kingi mno jamani kuliko hata hawa huku. No, tusiingie, kila mtu na bahati yake. Right? Bahati yangu mimi nilipewa changu, bahati yangu mimi niliwapa watu. Kuna bahati ya mtu, mtu ampi mtu, bado ni bahati yake, right? Lakini let's pay fair. Mimi namaanisha hey yo, pin fairly at least. You know? Dili, michongo, kampuni, hivi show, vipi tua, nini it this niggas.
Chidi, unadhani wao ndo wanashikilia hilo?
Sio nadhani hao wanashikilia hilo. Wewe uone hiyo? Wewe binafsi uone hiyo? Hiyo watu hiyo, nasema wewe hiyo tatu uone hiyo system nao imekuwa ya watu watatu.
Labda huenda
Hiyo wewe uone.
wasanii wanaonekana ndo hao wanaonekana.
Wewe uone, naona nasema wewe unaona uone.
Hao ndo wanaonekana wako juu.
Ano, wewe unaona uone. Maana kuna watu wengi wana maumivu mengi. Kuna watu wengi wana vitu vingi. Sisemi, wait a minute. Sisemi watu watoe maumivu yao. Sisemi watu waseme vitu vyao, haihusiani. Kila mtu anakaa na siri yake. Nachosemea fairly. Yaani if tunakuza aina hii ya hawa watu hawa, pia tuwasihi na tuwasaidie kuwasihi na kuwachangia na kuwa nao pamoja na kufanya kazi na mchanganyiko pia sometimes, ili tutengeneze na mziki kwa kizazi kingine na wasanii wengine. Yani sina neno na Zuchu, sijui right, Zuchu, right, yeah, but naongelea zile Lina, zile Recho, zile hizo, umeona pia basi hata promotion na una shughuli kadhaa kadhaa, mkiweka shughuli ya wawe kama wasindikizaji na mna praise huyu huku, sawa, it's okay, it's cool, bahati yake, sina neno na yeye.
Msanii mpya wa WCB.
I think ni mtoto wa anti yangu Kopa, si ndio? Wallahi the respect I have na anti yangu najua mwenyewe rohoni, right? But tunaongelea fairly kwamba hata yeye anti pia kuna anti mwingine wa Recho, kuna anti mwingine wa Maua Sama, kuna anti mwingine wa hao pia ana kinyongo nao, wanaona hiyo sawa. Sasa isiwe ni huyo tu unachoongelea kwamba of course ana miale na mianja inayoweza kumpush anaenda, thank you, basi at least anashirikiana na wenzake Kwa sababu sio itue tu na maana hata sasa kuinda lini tunaona tena kama sielewi, labda mzazi, I don't know, I don't know, but it's them, my brothers wale, okay with Zuchu and whoever and whoever and whoever, but your niggas, it's just kweni peace and love kweli, love in it, sawa, ili at least mkiwa love kweli, mkiishi miaka mingi mkiwa mko pamoja hivyo, mtatuletea miziki mingi mizuri, and then sometimes share na wengine wengine na wengine wengine, unless siku ikitokea kidogo watu wamezoea sound yenu, wanajua mna collab na Inspector Haroun, umeona bwana? Kuna collab moja flavor ya Inspector Haroun na Rayvanny bwana, noma humo, sawa bwana. Kuna collab moja sijui ya Dino amefanya collab na Harmonize, na Harmonize ameipa na Josi Mtambo bwana. Josi kachanika moja vizuri bwana, mfufua bwana Josi Mtambo. Isiyo basi mimi, sawa, isiwe Harmonize njoo collab na mimi Diamond, anyway basi tu mix mix flavor hizi saundi zingine pia zifunguke. Kumbe mna power nyinyi. Sasa vile mnatengenezewa power, fanyeni na wengine, changanyikeni na wasanii wengine, fanyeni na vitu vingine, na redio zote zipige. Kadri mnavyozidi kujichuja, ndo kadri mnavyozidi kwa redio hii inapiga hawa, redio hii inapiga hawa. Mwisho wa siku inabidi watu wote wote tuwe na redio. Usipokuwa na redio, lazima umchekee mwenye redio, lazima umkubalie mwenye redio, lazima ufanye biashara ya mwenye redio, aikwambia hata kwa 100,000, la sivyo utakupiga wapi? Umeona tunakojipeleka sisi wenyewe sasa. Tunajisokomeza sehemu ambayo watu hawataki kuongea ili tusiindie huko. Ukisema wewe haikuaffect now you got your own cake. Una mtoto unazaa wa kwako ndani na wengine utaenda kutoboa nje, utaenda kuzaa nje huko. Utamtekea wewe wa ndani, utamwambia atakula urithi wako, yule wa kule atakuwa wa kike, yule atakutobolea kule uzazi wako ule, utakuwa uzazi wa kijinga, unafuata mastaa tu, wanajua mastaa hawa. You know what I mean? Anafuata tabia zao, mavazi yao, issue zao, story zao. Bwana, watu wana create vitu vya maajabu sana nao. Sasa I don't know, mimi na scream mimi kwamba fair. Kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanafanya kazi za ajabu. Tunaweza kufanya kazi za ajabu muziki, yani tunaweza ku create music, tunaweza ku produce music, tunaweza kutengeneza music. Mnatakiwa mtutumie, tutoe, tu produce, yani tunye, tuzagaze, tualishe, tujaze muziki. Ezi mlijazwa nyinyi nyuma, ndio maana nao mnajichukua, mnachukua watu wenu na nyinyi mnajaza watu wako. Umeelewa? Mbona mimi nilijaza wote nyinyi? Mbona mimi nilifanya na nyinyi wote Bongo Flava? Siku moja Dully Sykes aliniambia mimi, respect and love kwa my brother Dully. I swear Dully aliniambia Magomeni hospitali pale, tunakimbizana magari hivi, mimi na Volkswagen, Dully yuko na mashine yake. Uko wapi? Subiri pale, subiri pale, mimi napanda juu mpaka Magomeni hospitali. Ananiambia Chidi, unafanya collab, watoto wote umeona unawasaidia watoto wote hao Chidi hao. Watoto mieusho wa Chidi hao. Baadaye utakuja kuita mieusho watoto hawa. Watakuita mieusho ya ajabu ajabu, alafu watakuzingua ninavyokujua wewe Chidi. Wewe mtu love tunajua wewe. Alafu wewe mtu love wewe baadaye utakuja kutibua watu, utaingia ubaya. Mimi si tuligawanya mziki.
Imetokea.
Sasa nao wanatengeneza mziki watu watatu tu kweli. Kila kitu kwa watu watatu tu kweli. Show itangazwe watu watatu tu kweli. Sehemu watu watatu kweli. Mikoa watu nao. Yani mtu anatoka hapa na ingia hapa na hapa, hapa na hapa. Hiyo pesa mkigawanya kidogo na kwa huyu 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 na kwa huyu. Tunakimbia ufisadi afu tunampa mtu milioni 400, 400, 400, 400, 400 kwa shughuli ya kupewa 30 30 na mwingine apewe 30 30 30 30 wapewe watu 50 30 30 unajua. Afu kama mtaki kumcheka msanii fulani, amumpi hela, amumpi nini, amumpi nini, ampi nini, mnajiandaa kumcheka. Mnajiandaa msimcheke kwa nini? Hivyo vyenu hamtaki kumpa na hana shida navyo na mnamuita baadaye hapo mnamzingua. Umeelewa sijui? Mimi najitegemea nao. Mimi najitegemea nao. Yeyote anataka kushirikiana na mimi nao na mruhusu aje na account Instagram. Check me out. Bwana Benzi vipi, acha hizo hivi na hivi na hivi, tufanye hiki na hiki na hiki, mimi mtu fulani fulani tufanye jambo fulani. Nafikiria kwa sababu nasema najimiliki mimi, najisimamia mimi, niko dunia yangu mimi, na mashabiki wangu mimi, na watu wangu mimi, wanaoniangalia mimi, ninao, right? Naongea na watu wangu mimi, yeah? Nataka nifanye show yangu mimi. Kila mtu anafanya kazi yake sasa hivi, hatuna uchungu na mtu yote, hatuna noma na mtu yote. Mimi nafanya show yangu mimi soon. Nina sehemu nne, nimetafuta sehemu nne, sehemu za uwazi kubwa nne. Nataka nifanye show yangu mimi. Nitaongea na radio kuwaomba, jamani, kama mnavyosaidia yule na yule na yule na hiki na hiki na kile na vile, na kama tulivyofanya show ile na ile na ile, Naombeni na mimi na show yangu, venue nimelipa mwenyewe, naomba nisaidieni matangazo tu. Kuniambia tu sehemu fulani Chidi yupo, right? Radio, magazeti nitaomba, nitaongea na watu wa online TV, nitaomba, yeah. Wale wanaonilipa nitawaambia yo, yeah. Sasa now please no, msinilipe. Waambieni watu sehemu fulani. Umeelewa sijui? Nataka kufanya show yangu mimi. Wakija watu wanne manake niwaoneshe watu kwamba okay, so mimi Rashidi Abdalla Makwiro, Chidi Benz, King Kong La Familia, mi watu wangu hawa walikuja aidha pale viwanja vya sayansi, aidha walikuja Mwembe Yanga, aidha walikuja wapi, aidha yani na soon napata venue. Wakija watu wanne, waandishi waje watapiga picha waseme bwana kapata wanne tu, kichaa yule. Watu hawana time naye, hawamsikilizi, wanamwona anapiga makelele tu, si ndio? Anaongea maneno mengi, si umeelewa? Kwa hiyo nafanya show yangu mimi soon, naiandaa show yangu mimi soon, na ili nataka watu waje waone nachotaka kuwafanyia, kuwaonesha cha mimi sasa. Yaani sili na vya wenzangu, sawa? Na milango ya wenzangu sina, ndio maana nimekubali. Naandaa show yangu mimi soon ambayo nitaweka mlango na nitaweka na watu. Yeyote anayetaka kuweka chochote aweke. Ili mradi wewe unataka kuweka 500 uingie ndani uje uangalie show, mimi nitapiga show mimi. Wasanii atataka kuja bwana, anatejua Chidi yuko sehemu fulani, alisema anapiga show yake leo. Mimi ngoja niende nikampe support, Mama Benz nipange hapo next na kupigia mwanangu ngoma tatu. Aje. Sawa? Lakini mlangoni anataka kuweka buku aweke buku, anataka kuweka jelo aweke jelo, anataka kuingia bure ingia bure. Cha msingi tu basi njooni, hata wale ambao hamwezi kulipa maybe, ili muangalie nini nataka kufanya na nini nitakuonesha ambacho nimekitengeneza muda mrefu tu, ambacho sio uchizi. Yaani tuue hii hali ya kumfanya mtu ili asikubudhi useme yule chizi au yule mjinga au yule muuni. Kwa hiyo na kitu na album yangu natengeneza, na nyimbo natengeneza, na project natengeneza. So nataka kuandaa pia na sehemu show nifanye nionyeshe watu na nini nao. Then baada ya hapo nahisi vitu vingi vinaweza vikafunguka kwa watu wangu pia. Kwa hiyo nawafanyia watu wangu sehemu na wakusanya soon, nitasema wapi nafanya. Umeelewa lakini hiyo? Yeah, let's go.
Issue ambayo unaizungumza sana kwenye hii interview vingi vingi, lakini kuna issue ambazo kauli ambayo umekuwa ukizirudia mara kwa mara, issue ya uchizi, watu kukuchukulia tofauti,
Nimezungumza vitu vingi. Uchizi naongelea kwamba mtu yoyote yule ambaye watu anaongea sana, watu wengi sio wote, watu wengi.
wanamchukulia kama hivyo, wengi na wengi.
Unajua kuna wote na wengi. Kwa hiyo naongea kwa wengi, kwa wote, kwani yoyote anayefeel
Unadhani kwako inakuumiza hiyo
hainiumizi. Nisije naiongelea.
kabisa?
Ala? Nasema hainiumizi, ndio maana ningekuwa sasa naongelea au hapa nikasirika.
Nirudi kwako Chidi, kama ulivyozungumza kwenye interview mzima, lakini sasa hii issue ya watu watatu ambao kuonekana ndo wameibeba tasnia kwa urefu,
Hiyo ya watatu the way nimeongea kwa urefu sana, siwezi tena tutaka kuiongezea kwa sababu itaonekana kama sasa no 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 no.
nataka tu nikuulize swali moja
Nilivyoongea kwa pale naomba hiyo isikilizike na ieleweke.
vile vile.
Tukisema tuiongelee tena ni kama vile napania kusema hiyo. No, sio muhimu hiyo, tuongee vingine ndo maana namaanisha. Yaani hiyo the way nimeongea inatosha. Nahisi kila kitu kimeeleweka. Cha kuingia bure, ingia bure. Cha msingi tu basi njooni hata wale ambao hamwezi kulipa maybe, ili muangalie nini nataka kufanya na nini nitakuonesha ambacho nimekitengeneza muda mrefu tu, ambacho sio uchizi. Yaani tuue hii hali ya kumfanya mtu ili asikubudhi useme yule chizi au yule mjinga au yule muuni. Kwa hiyo na kitu na album yangu natengeneza, na nyimbo natengeneza, na project natengeneza. So nataka kuandaa pia na sehemu show nifanye nionyeshe watu na nini nao. Then baada ya hapo nahisi vitu vingi vinaweza vikafunguka kwa watu wangu pia. Kwa hiyo nawafanyia watu wangu sehemu na wakusanya soon, nitasema wapi nafanya. Umeelewa lakini hiyo? Yeah, let's go.
Issue ambayo unaizungumza sana kwenye hii interview vingi vingi, lakini kuna issue ambazo kauli ambayo umekuwa ukizirudia mara kwa mara, issue ya uchizi, watu kukuchukulia tofauti,
Nimezungumza vitu vingi. Uchizi naongelea kwamba mtu yoyote yule ambaye watu anaongea sana, watu wengi sio wote, watu wengi.
wanamchukulia kama hivyo, wengi na wengi.
Unajua kuna wote na wengi. Kwa hiyo naongea kwa wengi, kwa wote, kwani yoyote anayefeel
Unadhani kwako inakuumiza hiyo
hainiumizi. Nisije naiongelea.
kabisa?
Ala? Nasema hainiumizi, ndio maana ningekuwa sasa naongelea au hapa nikasirika.
Nirudi kwako Chidi, kama ulivyozungumza kwenye interview mzima, lakini sasa hii issue ya watu watatu ambao kuonekana ndo wameibeba tasnia kwa urefu,
Hiyo ya watatu the way nimeongea kwa urefu sana, siwezi tena tutaka kuiongezea kwa sababu itaonekana kama sasa no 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 no.
nataka tu nikuulize swali moja
Nilivyoongea kwa pale naomba hiyo isikilizike na ieleweke.
Vile vile.
Tukisha tuiongelee tena, ni kama vile napania kusema hiyo.
Ne, eh.
No, sio muhimu hiyo, tuongee vingine ndo maana namaanisha. Yaani hiyo the way imeongea inatosha. Nahisi kila kitu kimeeleweka. Ngo tena kweli, yani tusiongee jambo ambalo watu tushai kuliongea sehemu ama nishai kulisema au nimelisema, ili tukimbie ile dhana ya watu kuhisi kama Chidi anaongea tu, anapania au ana kila kitu kinamuuma.
Anapania.
No, najaribu kuongea nao, niko kwenye, ndio maana nasema nipo kwenye dunia yangu mimi mwenyewe ambayo kiukweli I'm good. Sijui nani na nani marafiki, nawaombea kheri marafiki hao. Bali nachojua mimi urafiki hakuna. If urafiki ambaye ni rafiki na amekuja amegundua hakuna urafiki, sasa wewe ni rafiki nani, uko na rafiki nani? You take care. Kwa hiyo mimi niko dunia yangu na niko okay na niko fresh, na naomba tuzungumze kama hivi, yani napenda tunavyoongea na hivi na Bongo5 kwamba niko studio by the way hapa naongea, alafu nikitoka hapa nakiwa tena niendelee na kurecord.
Yeah, sure.
Nimeweka chorus na hisi watu wameiona, unaona.
Yeah, sure. Wameona, wameona, wameona vitu ya.
Yeah, yani nao tumetunga nao kwa hivyo vipaji naongelea. Sometimes ukiona mtu anapiga makelele sana, unajua mtu mwingine ni kweli yani. Yani una Chidi anaongea kwa hisia, Chidi anaongea, yani Chidi anaongea. Ai, naona kwamba tunatakiwa tutengeneze nini, tunatakiwa tuweke nini, na akiwekwi kunawekwa nini? Sawa, wako wapi hao waimbaji wengine wa staili zingine ambazo unaweza kukuta zingeenda zitusue mbali huko. Staili si mtoto Belle 9 angekuwa, Belle 9 angekuwa, angekuwa na angekuwa na angekuwa, angekuwa, hujui angetokezea wapi anakoimba huko. Una Hussein Machozi wapo nao wanaimba huko, wanatokezea huko kwao huko. Huko wanatokezea wakina nani huko, kina Banana huko, wakina nani huko, wakina nani huko, kina nani. Tuchanganye, tuchanganye, tuchanganye. Usiogope kuchanganya ukahisi watu watamuona yule, hawatakuona wewe. Bora umuone yule afu wewe uwaoneshe, kesho akwambie mlete. Si umeelewa?
Naeleweka, unaeleweka.
Yeah, yani why yani tena hamna vile, hakuna mchanganyiko. Ndio maana redio sasa zimepungua, muziki umepungua, kupigwa umepungua. Watu wanapiga redio, inapiga wasanii wao, wanaodili nao, wanawapa show wao, watu wao wao. Wale ambao hawapagi show wao hawaguswi.
So nini kifanyike?
Ndio nasema fair, kidogo tuwe fair, kidogo tuwe fair. Kupata mnapata, unahisi utapata mpaka lini? Kapata Michael bwana yuko chini sasa hivi. Kulikuwa kuna power ukiongea kitu chochote kuhusu Ruge uongo. Eh? Watu wanasahau nini? Mnasahau nini hayo maisha mnaofanya, mnaoishi, mnaopita, kupanda ndege na kulishuka na mabegi makali na picha na nini? Nini watu wanapagawa na nini? At least pagawa, ona ya maisha. Watu wote tumepita. Ona maisha, fungua, mix, changanya. Msiwe na roho hizo. Mnaharibu hicho mnachokifanya. Msihisi ni mtakuwa mnakifanya, mtakifanya hivyo kila siku. No, kuna siku mtakuwa mpo.
Okay. Bana Chidi, leo tumezungumza vitu vingi sana.
So tuwe fair.
Shukrani sana brother.
Itokee mtu mmoja ambaye act. Kwa sababu mimi si act unajua.
Eh. Kabisa kabisa.
Yani tayari sitafuti sifa. Tayari sifa mimi ninayo.
Yeah.
Tayari mimi ni Chidi Benz.
Kabisa.
Nifanye ujinga, nifanye uzuri, nifanye ubaya, nifanye nini, tayari ni Chidi Benz. Yani tayari ni Chidi Benz.
Haibadiliki.
Dodoma, Tabora, Zanzibar, wapi Musoma. Yani mimi tayari yani ni Chidi Benz. Kwa hivyo sitafuti sifa tena. Ila nalia kwa uzazi wangu unaozaa. Nalia kwa uzazi wa Jaffarai anaozaa. Nalia kwa uzazi wa Solo Thang, nalia kwa uzazi wa Lady Jaydee anauzaa. Nalia kwa uzazi wa Ray C. Nalia kwa uzazi wa Stella Thomas, nalia uzazi huo uko mbele wanakuja kukutana na uzazi wa watoto wa rafiki wa kina kundi la Harmonize na Alikiba na Diamond ya.
Shukrani sana. Shukrani sana Chidi Benz.